Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Daniel Pasco Isaka. Kama walivyoniuliza swali hilo kuhusu makundi, napenda nianze na kundi letu la wananchi. Makundi yamepangwa kwenye klabu bingwa. Kwanza wanavyoingia kwenye klabu bingwa inakuwa hawezi kutegemea upate timu ambazo ni mchekea. Kundi letu ni gumu na vile vile na sisi vile vile tuko vizuri pia. Kundi letu ambalo na timu ya Al Ahly ya Misri, Young Africa ya Dar es Salaam Tanzania, Medeama na wale wengine wa Algeria. Ni kundi gumu. Cha kufanya pale ni kwanza tushinde mechi zetu zote tatu nyumbani. Tukishashinda mechi zote tatu nyumbani, tuna uhakika na kuwa na pointi 9. Tutatafuta mechi moja ya draw. Tunataka kwenda Misri kwenda kumalizia na Al Ahly ya Misri tukiwa tumeisha fuzu tayari. Sio tuende mechi ile ikawa kwamba ni finali, kwamba matokeo yapatikane pale ndio tuweze kufuzu. Hapana. Mechi ile tunaenda tukiwa kwamba tumeshapata uhakika wa kufuzu kwenda robo finali, tunaenda kama kukamilisha, lakini vile vile hatutaweza kukamilisha kinyonge. Tutapenda vile vile kuwapiga Al Ahly, tutapenda vile vile kuwapiga Al Ahly nyumbani kwao au kutoka sare, lakini hatuwezi kufungwa kwa sababu hata kwenye shirikisho mpaka tunaingia finali hatujaingia kinyonge. Mechi nyingi za ugenini tumefanya vizuri kuliko mechi za nyumbani. Kwa hiyo tutaenda mechi ya kule Al Ahly kumalizia tukiwa tumeshafuzu, na mechi ile vile vile labda sare au tuwafunge, lakini hatuwezi kufungwa.
Vipi kuhusiana na upande wa kundi la mtani wako?
Kundi la Simba mtani wangu navyoona mimi sio gumu sana kivile, kwa sababu pale sana sana naona kuna Wydad, lakini vile vile wasichukulie mchekea kama wanavyosema wenyewe sasa hivi. Wanasema kundi lile wamepangwa ni kwa ajili ya kulipa visasi. Wanataka kulipa kisasi kwa Wydad, wanataka kulipa kisasi kwa ile timu ya Botswana, lakini isiwe rahisi namna hiyo. Wakijiandaa vizuri wanaweza kupita, lakini wakienda kama hivyo wanasema kwamba wenyewe hata kwenye makundi ni njia tu ya kupita, lazima wapite. Ndio maana hata matokeo ya mechi ya Dar es Salaam ilikuwa ngumu sana kwao. Kwa hiyo wakifanya vizuri wanaweza kupita, lakini wakifanya kama vile wanaona kwamba wanapita kila mara robo finali, wataangukia pua na watabaki kulaumiana wenyewe kwa wenyewe.
Nini sasa ambacho ungeweza kuwaambia mashabiki wakitarajie kwenye timu hizi mbili kwenye haya mashindano ya kimataifa?
Kwa cha kuambia kabisa kwanza ni mshikamano, lakini japo mshikamano unakuwa ni mgumu kwa Simba na Yanga, hatua ya mwisho wana ile kauli wanaosema kila mtu ashinde zake. Lakini tukifanya vizuri wote tukaingia robo finali, tunazidi kutetea nafasi ya timu 4 kwa mashindano ya mwakani, na vile vile tunazidi kuweka ramani nzuri katika nchi yetu, soka la Tanzania.
Umesema unaitwa?
Daniel Isaka, Daniel Pasco Isaka, mkazi wa Nyakato, Mwanza.
Ni mkazi wa?
Labda kidogo kwenye mechi ya leo.
Ndio, tathmini ya leo vipi lakini?
Tathmini ya leo kwa kweli tumeshadondosha pointi 3, hatutaki tuachwe mbali sana na mtani. Lakini nadhani kocha amefanyia tathmini mechi ile. Ilikuwa ni ngumu kwamba wachezaji karibu 7 wa kikosi cha kwanza kuwaweka nje. Anakuja kufanya sabu kati jamaa wanaongoza kwa goli 2 zile, wao waje wabadili matokeo, inakuwa ngumu. Nadhani kocha leo ameongea na wachezaji, mechi ya leo anategemea ushindi kuanzia goli 3 na kuendelea.
Kwenye ule mchezo uliopita mliambulia kipigo cha bao 2-1 dhidi ya Ihefu. Nadhani mlikwama wapi?
Ile mechi kwanza Ihefu sasa wanataka kufanya kama sisi tumeshakuwa wateja wao. Kwa hiyo mechi ile kocha hakuichukulia kwa umakini wa hivyo. Aliangalia msimamo wa ligi jinsi ulivyo na akaangalia kwamba timu yake imetoka kucheza mchuano wa klabu bingwa, basi akaona kwamba hii mechi ni nafasi ya kupumzisha wachezaji wake. Kosa kubwa kupumzisha wachezaji karibu 7 wa kikosi cha kwanza. Yao yao alimweka benchi. Mzee Romalisa waziri wa maji huyo alimweka benchi, mkata umeme Aucho alimweka benchi, Max Nzengeli, Mudathiri, Aziz Ki. Sasa kutafuta ushindi wa wachezaji wote karibu 7 au kuwaweka benchi inakuwa ni ngumu kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani kocha yule ameliona na atalifanyia marekebisho pia.
Unatarajia pengine matokeo yatakuwaje mchezo wa leo dhidi ya Geita?
Tunashinda kuanzia goli 3 kwenda juu. Sana sana naona ni goli 4. Ikiwezekana napendelea zaidi CCM Kirumba, sioni kama kuna mnara wa 5G hapa. Nataka tuweke leo mnara wa 5G CCM Kirumba.
Kwa majina naitwa Ramadhani Kingo, nimetokea Geita. Nimekuja kwa ajili ya mchezo wa Geita Gold dhidi ya Young African.
Kwa mtazamo wangu na maono yangu mimi naona kama vile yani pointi tatu tayari tumeshachukua mapema tu, maana hili uwanja ni la kwetu sisi. Mwaka jana tulifanyia figisu figisu, hatimaye goli la ndondokea wakatupiga kwa penalty. Hiyo basi leo hakuna kona kona, hakuna ujanja ujanja. Ligi imeshakuwa kubwa, kila mtu anaona sasa hivi mpira sasa hivi hakuna cha kusema tutakaa vibanda umiza. Nimetoka Geita nimekuja huko, kule ndio kuna mpira Gwangala, mpira Makalasha. Tumelifuata hadi huku hivi kwenye masamaki mengi. Kwa hiyo lazima turudi na pointi tatu muhimu hakika.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Wenyewe waendelee kusubiria, maana sisi cha msingi tunachotaka ni pointi, yani pointi tatu na nafasi nne za juu.
Najiamini
Uhakika. Maana pale tuna uhakika mzee wangu.
kwamba Yanga ukaifunga wewe. Historia gani kuifunga Yanga?
Unatufunga yani ukizungumzia historia umetufunga kwa ujanja ujanja mwaka jana.
Lakini pia sisi kama Watanzania, tunapaswa kuzungumzia hususan viongozi wetu wa mpira. Siamini kama wanaweza kutengeneza foreign yote hii, sioni sababu ya hivi. Mimi nimetembea, nimekwenda Rwanda, sikuona upuuzi wa namna hiyo, watu wanahangaika kuingia shida, kwa tiketi shida, ni mpira wa aina gani?
Zikajitokea. Hamna, haiwezi katokea kabisa hata siku moja.
Nadhani siku ile mlikwama wapi?
Pale tuseme kuna mchongo tulifanyika, ndio maana wachezaji wetu walikuwa wazito. Huo ndio uhalisia baba. Uliona mpira wa Yanga kweli ulikuwepo pale? Haukuwepo. Muona. Babu ni hivi tu. 3-0 3-0 babu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.